أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستسره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا أيها الإخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea katika durusi zetu za kitabu Riyadhus Salihin, kitabu ambacho kimebeba ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizokusanywa na Imam Abi Zakaria Yahya ibn Sharafu An-Nawawi rahimahullah. Tupo katika mlango wa kwanza na leo tupo katika hadithi nambari 12. Hadithi nambari 12 ni hadithi ya Ibn Abbas Abdullah. Wa an Abi al-Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallama fima yarwi an rabbih tabaraka wa taala qala. Hadithi inatueleza na kutujulisha kwamba hii hadithi si maneno ya Mtume Mwenyezi Mungu, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na hapa tunapata kupambanukiwa kwamba kuna aina mbili za hadithi. Kumbe kuna aina mbili za hadithi. Kuna hadithi ambazo tumezoea kusikia kwamba amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na kuna hadithi nyingine amesema Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hadithi hizi ambazo amezisimulia Mtume Mwenyezi Mungu kwa maneno yake mwenyewe zinaitwa hadithun nabawiyu, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi ambazo Mtume amesema na akasema wazi na nukuu kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe jalla waala, zinaitwa alhadithul qudsiyu, hadithi tukufu za Mwenyezi Mungu jalla waala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu jalla waala ana maneno yake ambayo Qur'an tukufu tunajua kwamba ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'an maneno ya Mwenyezi Mungu. Na kuna hadithi al-Qudsi kadhalika ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini hizi ni hadithi, sio Qur'an. Hapa tuelewane kwamba kuna aina mbili za hadithi. Kuna hadithi maneno ya Mtume mwenyewe, maneno yake mwenyewe, na kuna hadithi maneno ya Mwenyezi Mungu Mtume anayanukuu na kutueleza sisi. Sasa miongoni mwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu ambayo Mtume Mwenyezi Mungu anayanukuu na kutuambia ni hii hadithi ya leo ya kwamba anasema Ibn Abbas radhiallahu anhu kwamba amesema Mtume Mwenyezi Mungu, Mtume akasema fima yarwi an rabbihi, katika yale aliyopokea toka kwa Mwenyezi Mungu. Hapa nukuu vizuri, fahamu vizuri kwamba si maneno yake, katika yale aliyopokea toka kwa Allah jalla waala. Qala, amesema Mwenyezi Mungu, inna Allaha kataba alhasanati wassayiati, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameandika mambo mema na mambo mabaya. Thumma bayyana dhalika, kisha akaweka wazi hayo mambo mema na mabaya. Mwenyezi Mungu kaandika. Faman hamma bihasana, Mtume kapokea hivyo kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika maneno ya kwamba yule ambaye hamma, amekusudia, ametia nia, ameazimia. Hamma ni kitu, ni azima imo katika moyo wa mtu. Kwa mfano, mtu yuko msikitini sasa hivi Katika moyo wake, hakutamka, linakwenda katika moyo wake kwamba mimi nikitoka hapa nipite pahala fulani nikanywe chai. Hili ni jambo limo moyoni, hamun naitwa. Kwa hivyo yule ambaye amekusudia katika moyo wake, imempitikia, faman hamma bihasana, ikampitikia jambo jema kwamba mimi nikitoka hapa nitakwenda kupanda daladala mathalan Mnazi Mmoja, na hapo nitakutana na ombaomba watatu, kila mmoja nitampa 200 200 au 500 500 nitampa. Kakusudia, hakumwambia mtu, yamepita katika moyo wake. Hadithu an-nafsi, yamo katika moyo wake, shuur, feelings, makusudio yamo katika moyo, anayapitisha mwili, nitafanya kitu kadha kadha kadha, nakusudia nikitoka hapa nitakwenda zangu kupanda daladala na kwenda Buguruni, lakini pale najua kuna maombaomba, nitawapa shilingi 1000 moja kila mmoja, mimi nitabaki 2000 kwa nauli yangu. Haya mambo yanakwenda kichwani mwake, mambo mema. Basi atakayekusudia mambo haya, falam ya'malha, kisha asiyatende. Katoka hapa kakusudia kufanya hivi, lakini bahati nzuri katoka nje hapo, kaja rafiki yake, unakwenda wapi bana? Bana nakwenda Buguruni. Ah, twende twende, panda lift bana. Kaondoka naye, hakupita ile njia ya Lumumba, hakuwaona wale ombaomba, hakuwapa zile pesa. Basi Allah jalla waala anasema katabaha Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu mtukufu anamuandikia anhu, mtu huyo hasanatan kamila, anamwandikia thawabu kamili kama aliyetoa. Wazi eh? Tuko vizuri eh? Ehe, kakusudia lakini katoka nje, kufika nje tu hapo kaja rafiki yake na pikipiki, unakwenda wapi? Nakwenda Buguruni. Ah, twenzetu, anakwenda zake, hakutoa zile pesa la kupita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwandikia akafanya ujira moja kwa moja. Wa in hamma bisayya, in the opposite side, kinyume chake. Wa in hamma bisayya, atakayekusudia mabaya, kakusudia jambo baya, mfano kakusudia kwamba mimi nikitoka hapa nitakwenda zangu kupanda daladala mtaa wa Uhuru, lakini hapa katikati hapa pana zile wanacheza katika makasino ile kamari jina kubwa, wenyewe wana majina yao madogo madogo, ile bet. Mimi nina shilingi zangu 3000, 1000, 1000 nauli 2000 nitakwenda kubeti, naweza nikapata pale nikapata 5000 10 zikazidi. Kakusudia hivi. Tambua kubeti ni haramu eh? Tambua mapema kubeti ni haramu kwa sababu ni kamari. Kwa hiyo kakusudia kwamba mimi niko msikitini hapa Manyema leo ninaswali alhamdulillah, nikitoka hapa nitakwenda kupanda daladala baada ya Isha hapo mtaa Uhuru, lakini hapo katikati Kariakoo hapa pana vijumba, pana maduka yanachezeshwa betting. Mimi nikifika pale nitatumia kama nusu saa hivi nitacheza, naweza nikavuna 10,000 pale nikapata chakula cha kesho. Kakusudia hivi. Mtume anasema, Mwenyezi Mungu anasema falam ya'malha, kisha akatoka hapa yale yale akapita hapo nje, kushuka tu anakuta rafiki yake, unakwenda wapi? Ah, nakwenda Buguruni. Ah, wenzetu bwana. Akapanda gari yake, akapata lifti, kaenda zake. Mtume anasema Mwenyezi Mungu hamuandiki chochote. Katabaha Allahu indahu hasanan kamila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia thawabu moja. Kataba Allahu indahu hasana, ataandikiwa thawabu kwa kule kuacha chake, kuacha kwake jambo baya. Tumeelewana eh? Wa in hamma biha, na akakusudia jambo hilo baya, faamila, kisha akalitenda, katabaha Allahu sayiatan wahida, vile vile huandikiwa baya moja. Tumeelewana sijui? Bali kama atakuwa jambo lile baya ameliacha khaufan min Allah, maana kuna kuacha namna mbili, kuna kuacha bahati mbaya, anavaa viatu jamaa kapita na pikipiki, kwanza tu bwana, huyu hakuacha kwa sababu kwamba ndo anamuogopa Mungu, kaacha kwa sababu kapata lifti. Tofauti na yule mwingine ambaye alikuwa na mpango huu akasikia kwamba unajua wewe betting haramu, ala astaghfirullah, siendi tena. Huyu sasa ana nafasi ya kuzidishiwa kwa sababu ya ile hofu yake kwa Mwenyezi Mungu.
Tunaelewana eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anamwandikia haya mambo katika Lauhil Mahfudh, kila kitu kinaandikwa kama alivyosema, inna, hakika sisi, kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekiumba na kukutengeneza kwa makadirio maalum. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, na kila kubwa na dogo yote tumeyadhibiti. Allah anasema. Na mfano mzuri mwingine ni yule mtu ambaye kwamba kakusudia saa kama hizi aje hapa atie ukatia udhu, kisha kakusudia kisha tia udhu, nitakaa soma Qur'ani mpaka Isha, lakini akaingia hapa akakuta kuna darsa, akasema kwamba acha nisikie darsa, basi Mwenyezi Mungu atamwandikia thawabu zile za kusoma Qur'an na ataandikwa thawabu zile za kukaa mpaka Isha itikafu. Sisi tunaelewana? Sisi huo ndio uzuri wa Mwenyezi Mungu wetu. Alhadithi muttafaqun alayhi, hadithi mwafika na Imam Bukhari na Imam Muslim pamoja. Lakini hapa nitoe tanbihi eh? Tujue kwamba Mwenyezi Mungu anajua kilicho katika nyoyo zetu. Kwa hivyo ukitaka kufanya usanii huwa nakutazama tu, ngoja nami nijidai kama nitaka kusoma Qur'an, najua sisomi, najidai kama nitaka kusoma Qur'an. Mungu anajua, ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur, Allah anajua kuhini kwa macho na anajua yale yaliyofichikana katika vifua vya watu. Anamjua yule alokusudia kweli kweli na anamjua yule ambaye kwamba anafanya nini, usanii. Mtu asije akasema kwamba ah, ngoja basi na mimi, kumbe nafasi ya kupata thawabu bure ipo, hupati. Zaidi ni kwamba hilo jema ataka akilifanya anaandikiwa mara 10 zaidi na zaidi mpaka 700. Mwenyezi Mungu asema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayekuja na jambo jema atapata mfano wake mara 10. Wa man jaa bisayyi'a, na atakayekuja na baya fala yujza illa mithla, hatalipwa isipokuwa mfano wa hilo hilo baya lake. Wa hum la yudhlamuna, hawatadhulumiwa. Twende katika hadithi nambari 13, hadithi nzuri sana, hadithi ambayo tuondoke nayo tukafanyie kazi. Hadithi hii ina mafundisho mengi sana, nataka tusikize vizuri ili tukimaliza tutoe faida kiasi ya 10. Mimi nitatoa faida 7, alafu nitataka na hadhira tutoe faida ngapi? 3 tu. Hadithi hii katika mambo ambayo Mtume Mwenyezi Mungu ameturuhusu kuzungumza mambo ya nyumati zilizopita. Akasema hadith an bani Israila wala haraj, ongeeni kuhusu mambo ya nyumati zilizopita, kwa sababu katika kuongea habari zao kuna mafundisho. Wajua, mtu mwenye akili yattaidhu bighairihi, anawaidhika kutokana na mwingine. Kivipi? Akipita, wanakwenda watu katika barabara, pahala pana shimo, kaona mtu kajikwaa, yeye pale hapiti kwa sababu kashajua pana shimo, hasubiri mpaka naye ajikwae ndio akwamba kumbe shimo. Hapana, hivi mwenye akili mapema anafanya nini? Anageuza njia. Hadithi hii ni katika hadithi ya nyumati zilizopita, Mtume anatuhadithia. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, kutokana na Abdullah mtoto wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, anasema nini? Asema nilimsikia Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie akisema, intalaqa thalathatun nafarin, walitoka watu watatu, kundi la watu watatu, mimman kana qablakum, miongoni mwa wale waliokuwa kabla yenu, hata wakatoka na safari yao hata awahumul mabitu, mpaka ikawafika wakati wa kupumzika usiku, magharibi, saa kama hizi. Fadakhalu, wakaingia ila fadakhalu ila gharin, Awahu mabitu ila ghari, wakawafika ile yani wakati wa kupumzika, yani wakati wa usiku huo, ila ghari, katika pango, fadakhaluhu, wakaingia. Kumbuka zamani hakukuwa na mahoteli, hakukuwa na marestaurant, hakukuwa na vituo vya basi. Watu walikuwa wanatembea majangwani na mwituni. Kuna pahala fulani kuna jangwa limeelekea patu kupumzika, watu wanaingia ndani wanapumzika. Hata Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam alipotoka Maka kuna Madina, alifika pale akafanya nini? Akapumzika. Tumeelewana? Hivi ndivyo ilivyokuwa kawaida yao. Huwezi kutembea mchana usiku, mchana usiku, huwezi. Inafika pale lazima upumzike. Kule kupumzika kwao, wanaangalia pahala pana mti mkubwa, kama ni mchana una kivuli, kama ni usiku pahala ambapo pana pango, wanaingia ili kujikinga kwanza na baridi, na pili kujikinga na wanyama wakali. Jangwani siku za baridi na kwa hatari kubwa sana baridi yake. Kwa hiyo wakiingia katika pango au shimo wanakuwa wamejistiri. Watu watatu hawa wakaingia ndani ya pango wamejistiri. Fanhadadat sakhratun min aljabal, likaporomoka jiwe toka katika mlima jabali. Fasaddat alaihim alghara, likafunga lile jabali, lile pango lao likafunga, yani pameporomoka. Bahati mbaya ule mporomoko ukafika katika nini? Katika lile tundu ambalo wameingia wao, wameingia pale, ukafika pale pakaziba. Faqalu, wakasema innahu la yunjikum, yani mmoja wapo akasema kuambia wenzake, jamani ye, hakika hakuna kitakachoweza kukuokoeni min hadhihi sahra, toka katika pango hili, illa isipokuwa antadu llaha taala bisalihi a'malikum, isipokuwa kumuomba Allah jalla waala kwa amali zenu njema. Hapa tunapata fundisho kwanza, kabla ya kwenda mbali, kwamba bwana we jitahidi uwe na amali njema, na jitahidi uwe na siri baina yako wewe na Mungu wako. Hakuna anayejua siri hiyo. Siri tunazo sisi, siri tunazo eh? Tunazo siri zetu, tunazo siri zetu. Kuna watu hapa wana siri zao, wana mtoto wa nje siri yake, mwingine ana kimada siri yake, mwingine kisha tuna siri zetu. Lakini tunachokizungumza hapa siri ya jambo la kheri. Je, kuna mtoto yatima pahala fulani, wewe unamtumia pesa kila mwezi, unamtazama maisha yake yote, umemwambia mamake usiwe na wasiwasi, huyu maisha mimi nitatazama. Na kwa sasa kila ikifika wakati wa school fee unamwambia ngapi? 800,000 hizi. Hakuna ajuae ila wewe na Mungu na yule mamake. Jambo hili ndugu yangu lazima uwe nalo, akiba yako hii. Hii ni akiba yako. Yapo mengi kama haya. Wako wengine wanaangalia misikiti, bup kazuka, kuna mtu kaleta mazulia bana, haya hapa muongo kaleta yeye, lakini ni siri yake. Bup kazuka, kuna mtu si kaleta mafeni, kaleta yeye huyo, ajili kaleta, kuna mtu siri yake na Mungu wake. Kazuka anamtumia ustadhi fulani pesa bana, inauli nauli nauli nauli, kuna jamaa wanaleta, analeta yeye huyo, lakini siri yeye na Mungu wake. Kumeelewana eh? Hawa mabwana Mwenyezi Mungu Jalla waala aliwatanabahisha tangu katika maisha yao, wakawa na siri zao. Twende katika siri zao. Qala rajulun minhum, mtu wa kwanza akasema miongoni mwao, Allahumma, ewe Allah, kana abawani shaykhani kabirani. Hapa sasa tunaingia katika mlango wa kutawassal, kumuomba Mungu kwa kutumia jambo kubwa lililo mbele yako. Umeelewana eh? Ya Allah, jambo fulani unalijua wewe, mimi nilifanya kwa ajili yako na kuomba kwa usefu jambo lile, basi unijalie kitu kama hichi. Tumeelewana eh? Ehe, tawassul inaitwa. Basi wa kwanza akasema, mimi Mwenyezi Mungu najua kwamba nilikuwa na wazee wangu wawili, abawani sheikhani kabirani, wazee wangu wawili watu wazima. Wa kuntu la arbukhu qablahuma, na nilikuwa mimi sikubali kuwapa chakula, kinywaji wala chakula, ahlan, watu wangu, wala malan, wala mali yoyote. Fanaa bi talabu shajari, siku moja akatoka katika mambo yake huyu bwana, Akaenda akahangaika na katakata kuni, kwa bahati akachelewa kurudi. Ndo fanaabi talabu shajari, ikanichelewesha mimi kutafuta mti fulani hivi. Falam urha alaihima, sijapata kurudi kwa wazee wangu wawili, hata nama, wale wazee wakasubiri, we mchana imekwenda mpaka magharibi, kijana hajarudi, wakashikwa na usingizi maskini, wakalala wazee, watu wazima, wameshindwa kujizuia. Anasema fahalabtu lahuma, nikaja nikawakamulia maziwa yao, ghabukahuma, chakula chao, fawajadtuma naima, napeleka chakula nakuta wazee wangu wamelala. Fakaritu an uqidhuhuma, nikaona tabu mimi kuwaamsha na kuwashitua. Wa an aghbika qablahuma, na vile vile nikaona tabu kuwapa chakula kabla yao watu wengine katika watu wangu, na watu wangu na maana ni mke na watoto. Hapa tunafundishwa mtangulize baba yako kabla ya mama yako, kabla ya mke na watoto. Mtangulize mama yako kabla ya mke na watoto. Ndio mazungumzo hapa mpaka sasa. Asema nikaona tabu mimi kuwapa chakula pamoja na kwamba wazee wamelala. Ingekuwa jambo la sawa vile vile kwamba wao si wamelala, acha niwape watoto, lakini haikumpa ile roho yake kwamba nimtangulize mtoto mbele ya baba yangu. Hapana, bila ya baba yangu mtoto nisingempata. Watavumilia. Na hili ni tatizo tunalo, eh? Tatizo hili tunalo wanaume wengi sisi. Mungu atuhifadhi, Mungu atuhifadhi. Ile I love you, I love you too zinatuzonga mpaka hatuoni baba wala mama. Habibi na habibti imekuwa mtihani kwetu sisi. Allahu musta'an. Mungu Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa hiyo nikaona tabu kuamsha, falabithtu, nikatulia nikakaa, walqadahu ala yadai, na vyombo vile vyungu vya chakula, vyombo katika mikono yangu. Antadhiru istiqadhahum, anatarajia nasubiri kushtuka kwao, kuamka kwao, hatta balaka alfajru, mpaka alfajiri ikapambazuka. Wasibiyatu, na hali ya kuwa watoto yatadhahauna inda kadamaiya, wananisumbua watoto, chakula baba, chakula chakula. Lakini fastaiqadha, walipoamka, fashariba ghaubakuma, wakanywa kinywaji chao na chakula chao. Hakujali manunguniko wala maneno ya watoto. Kucha akasimama na kakaa na chakula chake, kwamba labda atamka sasa hivi saa 8, labda sasa hivi 9, labda alfajiri 9, hivyo mpaka alfajiri. Sasa nasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu wangu, in kuntu fa'altu dhalika, ikiwa mimi nimefanya jambo hilo, ibtighaa wajika, kwa kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi min hadhihi safar, ya Allah, tuondolee dhiki tulokuwa nayo leo. Fafarij, tupe faraja, anna sisi, ma nahnu fihi, katika ile dhiki tulokuwa nayo, min hadhihi safar, katika hili lile jabali lililozuia pale. Anasema Mtume, fanfajarat shay'a, jabali lile likasogea kidogo, hata shay'an, lakini la yastati'u alkhuruju minha, kiasi ambacho kwamba hawezi mtu kutoka, labda imesogea kiasi cha mwangaza kupita. Tumeelewana eh? Hapa sasa mwenye akili akaona kwamba kumbe hapa hakuna atakayetusaidia isipokuwa nani? Allah jalla wa ala. Hakuna, hii si bahati mbaya, hii ni reality. This is not a movie. Huu si mchezo wa maigizo, hii ni reality jamani. Bwana yule kumaliza akawatazama wenziwe, ehe, na wewe Maalim Makame unasemaje? Maana ndo sote tupo hapa Maalim, zamu yako na wewe. Qala al-akhar, wa pili akasema, Allahumma, ee Mwenyezi Mungu wangu, innahu kanat libnatu ammi, mimi nilikuwa na mtoto wa kike wa ami yangu, binti ammi, kanat ahabba an-nas ilayya, nilikuwa nikimpenda sana kuliko watu wote, maana kuliko wanawake wote. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine, kuntu uhibbuha, nilikuwa nikimpenda, ka ashaddi ma yuhibbu rajulu an-nisa, kama vile mapenzi ya dhati kabisa, ya mapenzi makubwa ambayo mwanamume anaweza kumpenda mwanamke, yale mapenzi ambayo mtu anachanganyikiwa kwa ajili ya mwanamke, ndio nilikuwa nampenda mwanamke huyu. Sote tunafahamu mambo hayo. Faaradtuha ala nafsia, nikamtaka mwanamke huyu bwana, Tangalia mtu anasema na Mungu anaqili, faaradtuha, nikamtaka nafsia, famtanaat minni, mwanamke huyu akanikatalia kwa sababu namtaka kwa haramu. Si Waswahili wana maneno yao, Waswahili wana maneno yao mabaya, wanasema binamu kinyama cha hamu. Maana ukitaka unadokoa kidogo unakula binamu yako. Maneno mabaya, lakini ndio yapo. Binamu kinyama cha hamu, maana inakushika hamu ya binamu, unadokoa kidogo. Sasa si umuoe. Tumeelewana eh? Katika mapokezi mengine anasema kuntu uhibbu ka ashaddi ma yuhibbu ar-rijalu ka ashaddu ma yuhibbu ar-rijalu an-nisa, kama vile wanaume wanapenda sana wanawake. Faaratu nafsiya famtanat minni hatta alammat biha sana, mpaka ikafika kipindi alammat biha, yakampiga maisha mwanamke yule mwaka sana, mwaka kwamba minasinina sana minasinina, katika kipindi fulani yalikuja maisha mwanamama yule yakampiga vibaya sana. Fajaatni, mwanamke yule akafikiria niende kwa nani, dhiki ya maisha, takufa kwa njaa, niende kwa kaka yangu, mtoto ami yangu. Akanijia, faataituha, akataka nimpe pesa. Faataituha, nikampa 20 wa mia dinar, dinari 120. Ala an tukhalli, lakini kwa masharti an tukhalli baini wa baina nafsiha. Mpango uliokuwepo niliomwambia ni kwamba nipe nikupe, ndio mtindo wa kisasa. Tumeelewana? Mimi nitakupa na hizi hapa 120, lakini mtindo unaojua si ujue, basi mtindo ni huu nakwambia mimi, nipe nikupe, na hizo nishakupa. Mama kwa dhiki aliyokuwa nao na shida na njaa iliyoingia akakubali maskini. Hata idha qadartu alaiha, tukaingia chumbani mpaka nilipokuwa tayari on the spot katika lile jambo tayari. Sote tunafahamu eh? Tukiwa watu wakiwa tayari, mwanamme yuko tayari keshavua nguo kama alivyozaliwa, mwanamke yuko tayari keshavua nguo kama alivyozaliwa, watu tayari wanataka kufanya jambo. Hata idha qadartu alaiha, nilipokuwa sasa juu yake sasa kufanya. Wa fi riwaya, katika mapokezi mengine, falamma qa'adtu, nilipopanda baina rijlaiha, baina ya miguu yake. Tumeelewana eh? Wanawake tayari. Qala, akanambia, ewe kakaangu, ittaqillah, muogope Mungu, muogope Allah, wala tafudda alkhatama illa bihaqihi, usivae usivunje pete isipokuwa kwa haki yake. Usifungue mlango ambao sio haki yako kufungua. Tumeelewana eh? Na hili ni fundisho. Don't start what you can finish. Usianze jambo ambalo huwezi kulimaliza, usianze. Basi anasema Allahumma, ina maana pale pale alipoambiwa bwana wewe usivunje mlango bila haki yake, pale pale alifanya nini? Aliinuka. Fikiria hiyo hali inakuwaje? Mwanamke anampenda kupita kiasi na kesha kubali kila kitu, washavua nguo, yuko juu ya mapaja tayari, anataka kufanya jambo lile pale pale. Subiri kidogo bwana wangu, kakaangu, nini bwana, muogope Mungu we. Yule bwana pale pale ikawa kama kati wa maji ya baridi. Astaghfirullah, astaghfirullah, kainuka huyo kaka pembeni. Anasema Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa nimefanya mambo haya kwa kutaka radhi zako, kwa kugopa wewe, fafruj anna ma nahnu fihi, Mwenyezi Mungu nakuomba utuondolee, utupunguzie tatizo lilokuwa nalo hili. Anasema Mtume, fanfarajat as-sakhra, likafunguka pango lile, ghaira annahum, lakini ufungukaji ambao kwamba annahum la yastati'una alkhuruja minha, hawawezi kutoka bado. Labda unaweza kupitia kichwa na kuchungulia nje, lakini kupita mtu hawezi kupita.
Wamebakia watu wangapi hapo kupli? Kabakia mmoja. Wakala thalithu, akasema yule bwana mkubwa watatu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu wangu, inni istaajartu ujaraa, mimi niliwaajiri wafanyakazi wale day workers, sio watu walioajiriwa, day worker. Ehe, wale watu wa siku wale. Anakuja mtu anapiga nini kazi yake, anamaliza saa 7, saa 8, saa 9 au saa 12, akitoka pale anafuta majasho, anakwenda shughuli zake. Kama vile mtindo wa sasa hivi, inamwagwa zege, wanakuja vijana wanajipanga pale, wanabeba zege ile mpaka kimaliza, wanakatua fungu lao, kila mmoja anakwenda zake. Anayekwenda kulewa anakwenda kulewa, anakwenda kunywa chai anakwenda kunywa chai, anakwenda kupeleka mamake, anaondoka pale na fungu lake. Na huo ndio mtindo wa Kiislamu. Mtume anasema katika hadithi yake, waful ajiru ajrahu, ajiru ajrahu, mpe ujira mfanyakazi kabla anyajifa araku, kabla jasho lake halijakauka, mlipe apate kuona ladha na testi ya pesa zake. Lakini akishamaliza, asubiri, sina salio, nitakutumia baadaye, subirini kwanza nikatoe benki. Si Uislamu, si Uislamu, haifai. Unampa mtu kazi, pesa hizo pembeni, kamaliza pesa zako hizi, ndio zako tumalizana. Anasema kwamba mimi nimeajiri, nimechukua vijana wa kufanya kazi, wa ataituhum ajrahum, wakanifanyia kazi. Kwa mfano kama hiyo zege, walipomaliza nikawapa ujira wao wote, ghaira rajulin wahidin, isipokuwa mtu mmoja. Bwana huyu kisa chake ni kwamba taraka alladhi lahu, aliacha kile kilichokuwa chake, wa dhahaba, na akaondoka. Maana yake nini? Kwa sasa unaweza kusema alipigiwa simu, bwana wewe, uko nyumbani kwako bana, jamaa wamevunja, nishamaliza kazi lakini bado pesa zangu. Bwana we, shauri yako, kaondoka. Bwana we, mkeo anaumwa. Bwana we, mkeo uchungu umemshika. Bwana we, kuna dharura ambazo mtu zikimtokezea huwa haangalii tena mbele, anafikiria kule alikoitwa tu. Ziko nyingi, ziko nyingi. Kwa hiyo huyu bwana dharura imemtokezea, haikutajwa, lakini dharura kubwa, akaacha kile chake, wadhahaba, na akaondoka. Ndio anasema fatamarat ajrahu au fatamattu ajrahu, nikawa nalea na kulimbikiza ule ujira wake, na changa ujira wake, hata kathurat, mpaka zikawa nyingi, minhu kathurat minhu alamwal, zikawa nyingi kwake nini? Mali. Fajaani baada hin, akaja baada ya muda. Hin kwa Kiarabu ni muda, inaweza kuwa miezi miwili, inaweza kuwa mwaka, inaweza kuwa miaka miwili, inaweza kuwa karne. Kumbuka Allah anasema hal ataa ala linsanu hinun min ad-dahr. Umeelewana? Kwa hiyo kipindi kimepita, na mimi najua hili fungu la ubwana. Kwa hiyo kila siku linakuwa ile pesa, labda tuseme alizinunulia wanyama labda ilikuwa pengine 100,000, kanunua mbuzi mmoja, mbuzi yule mjike kazaa, wamekuwa wawili, wamekuwa wawili, kazaa wawili, wakawa watatu, watoto wawili kazaa, wakawa watatu, wakawa wanne, kanunua kondoo vile kaongeza, wamekuwa wengi, kaongeza na ng'ombe, wamekuwa wengi, kaongeza na ngamia. Tahamaki limekuwa zizi zima. Ndio maana kathurat minhu al-amwal, mali zikawa nyingi. Baada ya muda tuseme labda miaka mitatu, bwana kaja kanijia yule bwana, kakumbuka kwa maana amana yake kwangu. Faqala ya Abdallah, akamwambia ewe mja wa Mungu, akaniambia Addi ilayya ajri, nipe ule ujira wangu wa mwaka fulani, nakumbuka ninakudai, naomba nipe ujira wangu. Huyu bwana anasema, nikamjibu fakultu kullu ma tara. Sikiliza bwana Makame, umeona hili jangwa au unaona hili zizi? Kullu ma tara, kila ukionacho, min ajrika, kutokana na ujira wako. Hapa anasema min alibili, toka katika wale kondoo na ngamia, walbakari, ng'ombe, walghanami, ngamia, warraqiqi, waneno watumwa. Ina maana ilikuwa ni mali nyingi, mpaka wametafuta watu wa kusimamia mali zile. Tunafahamiana eh? Na huo ndio uaminifu wa hali ya juu kabisa. Kondoo, ngamia, ng'ombe, mbuzi, wafanyakazi wote. Faqala, akasema ya Abdallah, huyu sasa huyu mwenye ujira sasa, tuseme ndo Maalim Makame, kaambia ya Abdallah, ewe bwana wangu we, la tastazi bi, usintanie, usiniletee maskhara bwana. Umeelewana? Kwa sababu ni kitu ambacho hakiingii akilini kwamba 100,000 yangu ndio tena imekuwa zizi zima. La tastazihu bi, usintanie. Fakultu, nikamwambia la astazihu bika, bwana we, mimi sikutanii. Basi Mtume anasema yule bwana fa akhadhahu kulla, akachukua kila kitu. Fastaqahu, akaondoka nao. Kullahu fastaqahu falam yatruk minhu shay'a, hakuacha chochote. Hata kama kulikuwa na kuku na kulikuwa na mayai, jamaa akakuba na yale mayai si mayai yangu, nipe na mayai yake. Kila kitu kaondoka nacho. Sasa bwana anamaliza asema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu wangu, in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, ikiwa nimefanya mambo haya mimi kwa kutaka radhi zako na uaminifu wangu juu yako, fafruj anna ma nahnu fihi, Mwenyezi Mungu naomba tuondolee tatizo letu lililotukabili. Fanfarajat as-sakhra, tahamaki lile jambo lile pango likafanya nini? Likafunguka. Fakharaju, wakatoka, yamshuna, hao wanaondoka zao. Tumeelewana eh? Hadithi hii asije mtu akadhania kwamba ni hadithi za paukwa pakawa. Chinua Achebe alikuwapo Mwanasiti. Hizi ni hadithi za ukweli, Mtume wa Mwenyezi Mungu, wama yantiqu anil hawa. Hadithi hii hadithi ya muttafaqun alayhi, Imam Bukhari nambari 2272 na Imam Muslim nambari 2743. Imam Bukhari kitabu al-Ujra, kitabu al-Ijara, Imam Muslim kitabu dhikri wa dua wa tauba wal istighfar. Asichukulie mtu kitu simple hivi, hapana, mambo yamethibiti. Tunaelewana eh? Hadithi ina mafundisho mengi. Kwanza, mwanadamu ana tabia, kila mwanadamu ana kitu katika nafsi yake Mwenyezi Mungu kamtilia cha kumjua Mungu, cha kujua kwamba yuko aloumba, anacho tu. Ndio maana Allah anasema nini? Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali, wakifikwa na mawimbi makubwa, da'u Allah mukhlisina lahu din, tahamaki watu wanafanya nini? Wanamuomba Mwenyezi Mungu jalla waala kwa kumsafishia nia yake, dini yake kwa uhalisia kabisa. Hata kama jitu lilikuwa mshirikina vipi, atamgeukia Mungu siku hiyo, na atasema sasa, kuanzia leo mimi tena basi tena mambo ya ushirikina. Watu mfano mzuri wakisafiri, wakiingia baharini, wakapigwa na wimbi la kweli kweli, ni wimbi deki, maji ndani maji nje, wallahi kila mmoja atatoa shahada ya ukweli pale ndani. Hakuna mtu atasema kwamba mimi herizi yangu itaniokoa. Hakuna huyo mwongo. Lakini wakitoka pale, kila mmoja anaelekea mwelekeo wake. Mwenyezi Mungu anasema alam tara anna alfulka tajri fil bahri bi ni'mati llahi liyuriyakum min ayatihi Inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najjahum ila albarri faminhum muqtasid wama yajhadu biayatina illa kullu khattarin kafur. Surat Luqman. Alam tara, angalia huoni, anna alfulka, kwamba jahazi, safina, merikebu, boti, tajri fil bahri, inaelea katika bahari, bi ni'matillah, kwa neema za nani? Za Mwenyezi Mungu. Liyuriyakum min ayati, makusudi ya Allah kukuonesheni katika alama zake. Inna fi dhalik, hakika katika mambo haya kuna dalili, likulli sabarin shakur, kwa kila yule ambaye kwamba msubirivu na mwenye kushukuru. Lakini wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali, wakipigwa na mawimbi makubwa makubwa kama majabali, da'u Allah, hapo watu huacha kila kitu wakamwomba nani? Allah, mukhlisina, kiukweli hasa. Lakini falamma najahum ila albarri, wakiokolewa wakafika tena katika nchi kavu, faminhum muqtasidi, wako tena ambao watakwenda njia nzuri, kwa kingine tena kwamba ilikuwa bahati mbaya. Haya ndio mwanadamu alivyo. Kwa hiyo ukifikwa na shida utamjua Mungu, lakini je, background yako ikoje? Hal indaka sirrun bainaka wa baina rabbuk, unayo hiyo nafasi siri unayo wewe hata moja baina yako na Mungu wako, unacho hicho kitu? Au una kadi ya simu ya mpira tu ndo siri yako? Mimi mwanachama si fulani ndo siri yako wewe. Tunaelewana eh? Tumeahidi kwamba tutatoa faida kiasi ya 10 na muda umekwenda. Sasa tuende katika faida hadithi mwisho hapo. Kwanza, hadithi inatufundisha mashru'iyya at-tawassul ila Allah, kwamba ni jambo linalokubalika kutawassal kwa Mwenyezi Mungu kwa jambo ulilotenda. Kuna jambo umelitenda unajua na Mungu wako tu, basi ukifika na shida litaje lile jambo. Na hapo ndio tusema mwanzo kabisa, tafuta kitu ambacho hajui yote isipokuwa na Mungu wako tu, hicho kitu uwe nacho akiba yako. Hiyo ni jambo linakubalika, kama wale jamaa walifanya nini walipotawasal kwa Mwenyezi Mungu kwa amali zao. Pili, katika faida ya pili, atharu taqwa fi takhlis al-abd min kurmin min karabihi wa balaihi, ni kwamba tumeona athari faida ya mtu kuwa mkweli yeye na Mungu wake, chochote kitakachomkuta. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjaalia namna ya kutoka katika kila tatizo. Tumeelewana eh? We mtu kuacha kulala na mwanamke kunahusiana nini na kukwama katika pango? Kunahusiana na ucha Mungu aliokuwa nao, kaacha kwa ajili ya Allah Jalla waala. Kuchunga mbuzi na ng'ombe kunahusiana nini na matatizo yako? Kunahusiana kwa sababu ilikuwa ni ikhlasi ya Allah Jalla waala. Ya pili. Ya tatu, mashru'iyya ad-du'a inda hulul karbi, kwamba ni sunna mwanadamu Muislamu kumgeukia Mungu matatizo akimkuta. Tumeelewana? Na atambue Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa na ameahidi, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu anasema nini? Niombeni mimi nitafanya nini? Nitakupeni. Faida ya tatu. Ya nne, tunajifundisha birru alwalidain, kwamba kuwafanyia wema wazee wawili min a'zami al-a'mali salihah, kumbe ni katika amali kubwa kabisa njema ambayo itakuokoa na mambo mengi hapa duniani kabla ya akhera. Tumeelewana eh? Ehe, tumeona bwana yule kaokolewa kwa sababu ya nini? Chakula kwa wazee wake. Tano, makhafatullah min ibadati alazima, kumbe kumwogopa Mungu ni katika ibada kubwa mno ambazo mwanadamu anatakiwa awe nazo katika maisha yake. Na vile vile kule kumwogopa Mungu, nini maana kumwogopa Mungu? Kumwogopa Mungu maana yake ni kwamba kufanya alokuamrisha na kuacha alokukataza. Yule bwana aliacha alokatazwa la zinaa, ikawa kwake ni kheri kubwa sana. Tumeelewana? Na wale wengine walifanya ukweli katika amali zao, ikiwa ni sababu ya kuokoka katika mateso yao. Sita, Fadlu muhafadhati al-abdu ala huquqi ibadi wa amwalihim. Kumbe kuna fadhila kubwa sana mtu kuhifadhi haki za wengine. Hapa mjini tunaishi, lakini wako watu hapa ukisahau tu, chukua chukua chukua, shamba wewe, wewe kula kula tu. Kwa mfano mzuri, salio limeingia sio lako, ukisoma tu umetumiwa 30,000. Nani kachoma? Pumbavu. Dakika mbili anapiga simu yule bwana, ananitafuta na simu nazima kabisa. Kwani mimi ndio namwambia nitumie bwana? Ndio hoja yenyewe. Haifai, haramu. Ukihifadhi haki za watu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Sita hiyo eh? Saba, barakatul amali fi zaraa wa tarbiyatul an'am. Kumbe kuna baraka kubwa sana katika kufanya kazi ya ukulima na kufuga. Kuna baraka nyingi sana katika jambo kama hili. Haya, hizi ni saba. Tulisema tupate tatu toka kwenu. Faida za hadithi hii, stori nzuri, ina mafundisho mengi. Tupate faida tatu kwa kwenu, na tunaanza na kulia. Namba tuambie faida moja hapa kulia, moja katikati, moja kushoto. Haraka haraka, twendeni, muda umekwisha. Naam, tuwe na nia nzuri kama ipi? Maanake yule bwana nia yake ilikuwa kwamba nipe nikupe. Sasa nia nzuri ipi unayoitaja wewe katika hadithi hii? Ndiyo ipi katika mtu wa kwanza alikuwa nia nzuri, wa pili au wa tatu? Yupi? Wa tatu nia yake ilikuwa vipi? Nia yake ilikuwa kufanya maasi hapo akabadilisha? Nia yake ilikuwa nipe nikupe, ama sio jamani? Kabadilisha nia mwisho kabisa. Labda utuambie yule ambaye alikuwa anahifadhi ile mali ya watu, nia yake ilikuwa nzuri kumrudishia mwenyewe. Tumeelewana eh? Tutakubali katika mlango huo lakini sio yule mzee wa kupata. Naam. Ehe, katikati hapa faida moja ya hadithi hii katikati. Naam. Naam, kuwa na hofu ya Allah jalla waala. Naam, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu inakuja vipi? Kwa mambo mema. Mwenyezi Mungu atakuja kuokoa siku utapokuwa na shida. Haya, ya mwisho upande wa kushoto huko. Naam, mzee wangu. Alaikum salaam wa barakatuh.
Pale katika watu wa kupigwa kama bahari chombo kinabeba nanga, kila mtu anatoa ibada, yule tajiri atatoa maneno gani na Allah
Sasa hili swala sio faida, tulikuwa tunaulizia faida moja. Haya, tulijibu. Hata moyo utamsuta, atajua kwamba kumbe lile sanamu sio Mungu, yupo Mungu wa haki. Na hapo hapo akiwa kama kuna Waislamu basi ataungana nao. Kisha kinachometa sasa, atakaporudi, je, ataendelea na yale au halitabadilika? Na wapo watu wengi ulimwenguni ambao waliathirika katika matatizo kuona Waislamu wamefanya jambo fulani wakafanikiwa, wao wakafeli. Zipo kesi kama hizo. Kwa hivyo hata mtu akiwa mbaya mara nyingi huzinduka akajua kwamba lo, kumbe ile ni nini, Muislamu alisaidia. Naam, faida moja
Wazazi.
kuwa wallah, tumesema yani kuwafanyia wema wazee wawili, na kwamba wazee wawili ni sababu ya kufanikiwa mambo mengi sana katika dunia hii, mengi sana ambayo hayana idadi. Tena wema kwa wazee wawili Mwenyezi Mungu analipa duniani kabla ya akhera. Inshallah, na tusimamie hapo. Una swali? Swala gani hilo? Isha magharibi, magharibi ishatoka.
Hii hadithi
Aha.
ya habari njema. Sasa kuna baadhi ya watu wengine ukiomba kupitia mfano, unadhania labda huyu mtu kwa baraka za fulani, Mwenyezi Mungu kufanya hii na kubariki.
Swala hili sikutaka kulitaja kabisa, lakini kwa sababu ni swala limeulizwa, kwa sababu ni swala ambalo lina khilafu na hatuna muda wa kuenda katika jambo kama hili. Muhimu, anauliza mlango wa tawassul, kwamba kuna watu wanatawassul kwa watu wema. Naam, inakubalika, inakubalika. Mtume Mwenyezi Mungu alifanya hivyo na masahaba walifanya hivyo, lakini wakati huo yuhai.
Ikhtilafu iko wapi? Kwamba mtume kesha kufa. Kwa hiyo hapa tena mtu atawasal kwa maneno yake, wanasema hivi. Na wengine wanasema mtume ni hai. Mtume nini? Hai katika nyoyo zetu, hafi hata siku moja. Kwa hivyo tunatawasal kwake na kwa mambo mengine. Nasema tena ni jambo ambalo maulama wamehtilafiana kwao, lakini wengi katika Ahlusunna wal Jamaa ni kwamba tunatawassal kwa mitume, kwa watu wema tunapita kwao. Ni kama vile wewe unataka kuja kumwona imam, sawa, lakini imam humjui, ukasema kwamba Sheikh, mimi nimekuja, mimi mwanafunzi wa Sheikh Abdallah pale Mtoro, wewe unatawasal kwangu. Sasa ndio tawassal maana yake hiyo, unajikurubisha kwa imam, lakini kwa kupitia nani? Ya kwangu. Wallahu a'lam. Nadhani tumemaliza inshallah. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا وأيقظ الأنثى والذكر. ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما وأقل أتقياء علماء أخذ فكل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسلنا رسلا أكرم السلام. والصلاة الله تخشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الله أعلم والعفو منكم.